Ni dharura nyingine katika hospitali ya Kenyatta. Imekuwa hivi usiku kucha. Hali ni tete. Hii ni hospitali inayotegemea huduma za wanafunzi wa uuguzi na udaktari karibu 400 wamejiunga na mgomo na kuacha nyuma madaktari 200 ambao wameajiriwa na hospitali hii. Kazi ni nyingi, hawangeweza.
Cut at the back of the leg.
Ndio maana utawapata wanajeshi wakitoa huduma kwa wagonjwa hapa. Mwanzo unapoingia hutojua kwamba hapa hali imekuwa ya kutia tumbo joto. Veronica hatajua jinsi mambo yalivyo, kwamba aliugua wakati ambapo kuna mgomo na kwamba anapokea matibabu kutoka kwa daktari mwanajeshi, hii ikiwa ni namna ya kupunguza makali ya mgomo wa madaktari na wauguzi.
Tukaenda private hospital, wakatuambia wana burn unit, so wakatutuma hapa Kenyatta, na kwa sasa hivi tunaona anaendelea vizuri.
Katika vyumba vingine vya kufanya upasuaji shughuli zinaendelea. Hapa utawapata wanajeshi wa majini, wanajeshi wa anga na wale wa nchi kavu wakitoa huduma zao. Hospitali ya Rufaa ya Moi inasema inaendelea na shughuli, ingawaje mzigo umekuwa mzito kiasi cha kutoweza kuuhimili.
The counties who normally refer patients to us to give the best care they can under the circumstances to the people in their regions, so that not everybody has to be referred to MTRH unless it is really essential to do so.
Haya yote yakijiri, wauguzi nao wanasema bado mgomo unaendelea, hali ambayo itazidi kulemaza huduma katika hospitali za umma.
That the strike is still on as commenced on 5th December 2016. Nothing has changed. That the recognition agreement between the Kenya National Union of Nurses and the county governments must be signed by authorized representative of county governments.
Ni karibu wiki sasa tangu mgomo wa wauguzi na madaktari kuanza. Wanaojua makali yake ni raia. Swali ni je, hadi lini? Ann Mawathe, Nipashe Wikendi.